Mchana wa leo ninataka tutafakari kwenye kile kitabu cha Samueli, na kwa sababu ya muda kuna mambo mawili naweza nisiyafanye. Jambo la kwanza, ninaweza nisizunguke vitabu vingine. Jambo la pili, ninaweza nisiwe na utangulizi wa mambo mengi ya kithiolojia. Kwa hiyo nitakwenda tu moja kwa moja ili upate tu kile ambacho kinahitajika siku ya leo tunapofunga kambi. Neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, na somo la mchana wa leo linasema, je, umewahi kutoa machozi? Je, umewahi kutoa machozi? Umewahi kulia? Somo linasemaje? Umewahi kutoa machozi? Umewahi kulia? Je, umewahi? Hainisumbui kuona watu wanalia, lakini uzoefu unaonyesha wanaolia wengi ni watoto. Nikiwa kijana mdogo, baadaye nikaaja nikawa kijana wa kazi, miaka karibu 20, mimi nilikuwa mgumu sana kulia. Hata kuna maeneo mengine ambayo nilifikiri ningeweza kulia, maeneo ya misiba. Nakumbuka mara kadhaa nimeenda mahali watu wanalia kwa sababu wamefiwa. Nikaenda pahali pale nikaona wanalia, baadaye nikaona Misri. Nikajaribu kuyakonyeza macho, hamna. Nikajihesabia nikasema, hakika nimegundua mimi siwezi kulia. Halo, wewe umewahi kulia? Sasa baadaye nikafikiri ya kwamba, nikajipa moyo nikasema, kweli nimeelewa ya kwamba wanaolia ni watoto. Nikafunga hiyo, nikasema watoto. Nikakaa hapo. Je, umewahi kutoa machozi? Baadaye nilipokuwa naendelea na safari ya haya maisha, siku ya siku nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Sasa nilipochaguliwa kuwa mzee wa kanisa, siku moja nimemaliza mabaraza vizuri, nimeingia ndani, nikakaa kwenye kiti, kaa kwenye kochi, nikashangaa nalia. Nikajiuliza, hii nini? Nimerogwa? Akasema, sasa naona machozi hayo yanatoka yenyewe, hamna anayenichapa wala hamna anayehangaika na mimi. Watu wamekwenda, niko kijana, sijaoa, nimekaa mahali fulani, nikaanza kulia. Lakini unajua kilichoniliza nini? Kuna waumini niliwapenda sana, mara kadhaa nikawa natamani kuwatembelea na waombea, na kuna majira nilikuwa nafunga. Kuna wakati fulani nikaingia kwenye kufunga, kwenye mfungo usiokuwa wa kawaida, ili kuwasimamisha watu wa Mungu waweze kwenda. Siku moja niliyokuwa sielewi, nikapata habari juu ya watu wawili niliowapenda walivyonisema vibaya.
Kwa sababu ninajipendekeza kwa mchungaji. Kwa nini kila kazi ambayo anaisema mimi nafanya? Ndio ukagundua sasa nikiwa nimerudi nyumbani nikahisi mimi ni mzima. Baadaye nikamwambia Mkristo, nikamwambia wewe haya nihusu, ningoje niende. Nikaenda nyumbani. Nilipoenda mahali nimekaa sasa natafakari na shangaa nalia. Kumbe machozi sio lazima kuchapwa viboko. Nikaelewa, ndipo nikaanza kusikia kumbe kuna kulia hata kabla ya utoto na uchanga wa aina yoyote. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa 4, wakati nimetafakari na neno nikawa nimetulia, nikaona nikasoma hili neno. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, nitaanza mstari wa kwanza sura ya 3, afu nitaruka nitaenda mstari wa 4. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 4, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Sasa nilivyosoma akasema, oh, kumbe hii dunia ina vipindi, eh? Kuna vipindi vya hivi, kuna vipindi vya hivi, lakini kumbe kuna kipindi cha kulia. Sasa hiki anayelia kumbe sio mtoto mdogo tu, hiki yeyote anaweza kulia. Na Mungu akaniambia ndio Nuruel, ni kweli yeyote anaweza kulia, hata wewe unaweza ukalia tena. Kasema hebu ngoja niendelee kufuatilia. Siku moja nikamwona mzazi mmoja ambaye sitamtaja. Baada ya pilika pilika anaingia ndani analia. Kamwangalia nikaona ni mtu mzima. Nikaona analia, anatoa machozi analia. Nenda analia. Keroa hivi inawezekana duniani? Baadaye nikasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Yohana sura ya 11 mstari wa 30 na labda nianze 32 mpaka 35. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, ndugu wanalia, aliugua rohoni akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Mwanaume mzima ameishi na Lazaro, na baadaye Lazaro rafiki yake kipenzi aliugua. Baada ya kuugua, Yesu anakuja anaambiwa, Baba, ungelikuwepo hapa wakati tumekupa taarifa, lakini maskini kaka amelala, twende tukuonyeshe mahali. Yesu alipokwenda pale akatazama lile kaburi akalia machozi. Baadaye nikapata kujiuliza, hivi yawezekana mwanaume mzima naye mwenye ndevu kama Yesu analia machozi? Yawezekana mtu mzima naye analia machozi? Na nini kimemliza Yesu? Maisha haya yaliyopo kumbe yana vipindi yanaweza yakasababisha machozi kutoka katika macho ya mtu. Sikuishia hapo. Twende kwenye kile kitabu cha Samueli sasa. Baada ya kuona uzoefu wa machozi sio kwa mtu mmoja bali kwa watu na kwa watu, hata tunatazama, hata Yesu naye alifika mahali akalia. Nini kinasababisha machozi kwa macho ya mwanadamu? Ziko sababu mbalimbali, ziko zaidi ya sababu 7 zinazoweza kufanya mtu akalia. Lakini leo kwa huu mchana Nitaongea tu sababu inayotokana na mapito machungu katika maisha. Ziko sababu nyingi. Mtu anaweza hata hapo unapotazama huenda unatoa machozi kwa sababu nyingi. Zipo za kiafya, machozi yanaweza yakaondoka kutokana na uwezo wa macho yako. Ziko sababu za maumbile, kama ulivyozaliwa, unaweza ukawa umezaliwa macho yanatoa machozi na mtu akafikiri unalia, lakini hamna. Hata nilishangaa, kumbe hata mtu anaweza akawa anacheka afu akalia. Yaani ukashangaa mtu anacheka mpaka na machozi yanatoka. Na kuna wengine alicheka sio machozi tu, basi imeishia hapo. Kucheka mpaka hata akaharibu hali ya hewa. Yaani machozi yanaweza kutokana na mapito. Ndio. Kitabu cha Samueli wa kwanza, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Penina, akiitwa Hana, na jina lake la pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na huyo mtu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Naye mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alimchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Mstari wa 8. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Na Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Elikana alikuwa na mke. Biblia inasema alimuoa Hana. Biblia inasema Hana alipendwa. Hana alipendwa. Na kwa sababu sishughuliki mapenzi, upendo wa Hana, nashughulika tu na mapito ya Hana. Wameishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, makambi, makambi, makambi. Wa nne, Elikana anaangalia labda tumbo litakuwepo kwa huyu mpenzi wangu. Kambi la sita, labda mama niambie, huenda una kichefuchefu. Hata sikijui kichefuchefu ni nini. Lakini Hana anasema moyo wangu kwa sababu nampenda. Elikana anasema kwa sababu nampenda Hana, sitaweza anaendelea kumwambia mawifi, si unajua maana hata enzi zile mnafahamu ugomvi wa Yakobo. Mama anamwambia ingia hapo kwa mfanyakazi, anaingia hapo. Kabila hili lilikuwa likikosa mtoto linaumia sana. Kwa hiyo Elikana anawaza anafanyaje? Miaka inaenda, anaona hata Hana sasa ana kama dalili za kutoshikashika hivi, au ukikosa mtoto kwenye ndoa mwaka mmoja, wa pili ni historia nyingine. Wakati fulani unaweza ukashangaa toka umeanza kusali hauna hata ile pikipiki haijawahi piga hodi hapo nyumbani. Miaka nenda rudi mpaka mwisho anasema hivi Mheshimiwa, Ana anasafiri, Elikana anasafiri, mwaka unaenda. Watafiti wa maandiko wanasema inaonekana ilipita zaidi ya miaka 10, takriban miaka 10 bila kupata mtoto. Na Mama White anaeleza mahali fulani, anasema kwa sababu hiyo ndipo Penina, yani Penina anaolewa. Sasa ameenda karibu miaka 10, Elikana akasema ya mno, sijui nini kilimzidia. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unaishi, lakini tumeshasema kuna wakati wa kulia. Unaweza kuwa unaishi na mke wako mpaka mnafunguliana milango, lakini kuna majira hata wewe kama mama ukiolewa usifikiri hakuna saa unaweza ukalia. Kuna saa tu unaweza ukapitia ka kipindi. Kwa hiyo baada ya muda sasa wameishi wawili, sijui siku ilikuwaje, Elikana akaona haya mbona magumu. Kwa hiyo Elikana nafikiri akaanzisha program. Ghafla Hana anashangaa, hodi nyumbani, anaona sketi nyingine, na huyu Elikana nani? Unajua ungekuwa Elikana sijui ungemtambulishaje, sijui ni mke mdogo, sijui ndiye amekuja kufanya usafi. Elikana alipoona sasa mama hazai, mwisho akasema mimi nitaleta mwingine. Akawasili Penina. Hebu sema wote Penina. Ghafla mimi ninaangalia tu, huenda najiuliza hivi, huenda Penina huenda Hana alikuwa anawaza kwamba hivi huyu mwanaume aweza akaamua kuchoka kidogo. Maana kuna wanaume wengine wanaweza wakazaa watoto wa kike wa kike wa kike, mama anaanza hivi, huyu atachepuka hangaikie wa kiume. Na wewe unanitazama hapa, una machozi ya moyoni yatokanayo na aina ya uzao. Waweza ukazaa ukashangaa, wewe umeolewa mko wawili, au watoto wa mjomba au wanani, watoto wako wote, yani wa kwanza ni yule anayepata ni kumi wajinga darasani, huyo ndio wa kwanza. Baadaye baba mmoja akamwambia mke wake hivi, kwa nini unaona sana watoto majinga majinga tu? Mizigo mingi ya watoto wasioelewa wanapewa mizigo wazazi wa kike. Wababa wakifa, wachawi wanakuwa wa kike. Hivi sisi tunalipi ambalo na sisi tutupiwe? Uzae watoto wa kiume tu wa kiume shida. Uzae watoto wa kike wa kike wa kike shida. Uzae watoto akili zimeenda kushoto kulia kulia kushoto kulia shida. Penina akafika, Hana anawaza, na siku ya siku anatambulishwa. Odi mama mkubwa Ana. Najiuliza stories zilianzaje? Unajua unayependana naye yakikushinda ile unabadilisha gia, lazima uwaze. Hivi naanzaje? Nimwambie tu huyu. Sasa si hata wewe unajua ulivyomficha mke wako, ulivyopata message za awara yako ulivyomficha, unaelewa. Si unajua unavyoficha? Na kuna watu hapa hata wananitazama wana watoto ila hawajajulikana nyumbani. Sasa unaanzaje kumwambia? Kwa hiyo nashindwa kuelewa, lakini kiufupi ka Penina kadada kakafika. Napiga picha dada Penina amefika. Sasa Biblia inasema kuwasili kwa Penina, Hana anawaza Elikana mume wangu yamekuwa haya. Sijui alimjibuje, sijui alimwambia tulia, mimi bado nakupenda. Na kweli Biblia inasema alikuwa anajitahidi kumplease, yani kila wakati kumwambia wewe nakupenda tu, wewe nakupenda. Toka majira hayo ya Penina kuwasili. Sasa asubuhi naiona asubuhi Penina anapiga mswaki. Sio alikuwa anapiga chini ya mgomba, anapiga mswaki. Anapiga mswaki. Baada ya miezi miwili ninafikiria huenda Penina anaanza, mbona kichefuchefu? Baada ya miezi mitatu naona huenda Penina anaona tumbo limeongezeka.
Ninamtazama Hana na yeye sasa kila anaenda kanisani wanapanda, anaona Penina mimba. Namtazama Hana na yeye anasema hivi moyoni mwangu, mbona jamani, ulishawahi kuona mnaenda wote kanisani, mwenzako anapaki gari, wewe unapaki miguu? Mpaka unajiuliza hivi huyu mbona amekuja na gari, mbona mimi ninapaki miguu? Yeye alizaliwa Ujerumani, mbona macho yote? Umewahi kufika mahali? Na wengine tena wakishakuja na gari wanakuja sawa wamechelewa, wanapiga honi pi pi ili ujue wapo. Na kuna watu wakiwaona waume sawa wenzao wanakuja na magari wanajiuliza nifanyeje? Wengine hata mama nao wakiangalia, mbona mimi nikija hata sina suti, kila siku ya hivi ya hivi ya hivi ya hivi ya hivi. Akimwambia mume wangu ninunulie, maana anamwambia vyuma vimekaza. Sasa nimeolewa na nani? Hata yeye hawezi kujali. Maana kuna wanaume hapa toka wameoa hawajawahi kununua nguo kwa wake zao. Eti wanasema ndio siku aliwapa zawadi ya harusi. Si wewe unayeniona wewe, hebu nikuulize, mara ya mwisho ulipata nguo ya mume wako lini mama? Wewe unayeniona wewe. Wewe. Mara fulani naimwona unaingia kwenda kanisani. Unapoingia kanisani unaona wenzako wana viatu. Unajiuliza, hivi mimi jamani, jamani, mpaka lini? Wakati fulani huenda huko hapo unajiuliza maswali mengi. Wengine wanapanda cheo, wewe unatoa zaka, lakini hakuna. Yaani unajiuliza katika haya maisha kuna majira yanaweza kukuta, majira kama alimkuta Hana. Hana anajiuliza hivi, kwa nini? Swali na swali, lakini kwa nini? Mwezi wa 6 baada maswali hayajajibiwa, kakatoka rafiki yangu. Katoto. Sasa kuna watu mama wakipata sijui. Biblia inasema ule mstari wa 7, baada ya Penina, baada ya Hana kuwa sasa wanaishi, Penina alipozaa, Penina amefika pale nyumbani, Penina yuko pale nyumbani, alipoona yeye ni mjamzito, alipoona yeye ana mimba, kuanzia kipindi hicho maisha yakabadilika kwa Hana. Sasa maisha ya Hana yakawa haya. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mstari wa 7. Tena mumeo akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Kwa hiyo Penina akaanzisha ajenda, na moja ya ajenda alianzisha ni uchokozi. Uchokozi. Hata mama nitakafanyizia tu. Akaanza uchokozi. Na unajua uchokozi upo aina nyingi. Sasa Biblia inasema uchokozi ulivyoanza. Biblia inasema kadri alivyokuwa anakwenda, kadri anavyokwenda kanisani, yani wanapoenda ndivyo mwenzake anaanzisha ajenda. Hehe. Utachoka mwenzangu wewe. Sasa yamekuwa haya tena. Utachoka tu. Utachoka tu. Utachoka tu. Mwisho Hana akaona sasa nifanyeje? Mimi sina namna. Ni kweli sina mtoto. Ni kweli mimi wa kwangu sijasomesha. Ni kweli mimi tunalala hivi. Ni kweli sasa yawe ndio mateso nyumbani. Wakati fulani haya ndio yawe mateso nyumbani. Ni kweli mimi Hana sina mtoto, lakini hii ndio ifanye nateseka hivi njiani. Hana akijibu tena lingine. Hujawahi kuwa kanisani, ndio kadri unavyoendelea kusali unachokozwa na mshiriki mwenzako. Mara leo hili, mara leo lile, wewe mzee wa kanisa, wewe mchungaji, kwa kadri unavyokwenda kwa Bwana ndivyo unashangaa unachokozwa. Sasa mapito yakaanza ni kulia. Hana ni kulia tu. Wakienda kanisani, Yesu alikuwa na kiti cha kushoto huku dirisha la kushoto. Anashika tama. Hayo ndiyo maisha yake. Mama wa watu anapojiona anajidharau. Yeye Mwangalie mwenzake kanamkata jicho, unaniangalia wewe, unaniangalia, unaniangalia wewe, unanifahamu. Hana tena analia jamani. Mstari wa 8 Biblia inasema maisha ya Hana yakaanza kuchange, hata chakula akawa hali.